Try to reach you, I can't hide how strong the feeling when we dive across the ocean of my mind. My wounds are healing with the salt. All my senses intensify whenever you and I we dive across the ocean of my mind. But in the end I
Kama gisi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, wasichana gisi wamewakia hapa kama gisi unavyoona. Mambo vipi sister?
Safi.
Inakuwaje? Nyama. Vipi, tuambie kuhusiana na Mangush Party tarehe 21. Wewe kama umejiandaje?
Nimejiandaa kinoma sana, yaani siku kama na hiyo naisubiri kwa hamu.
Unaisubiri kwao. Na kama ikutokea?
Itatokea tu lazima.
Au sio? Okay sister, mambo vipi? Unaitwa nani? Okay, unajiandaaje kuhusiana na Mangush Party tarehe 21?
Nimejiandaa vikali sana.
Umejiandaa vikali. Kwa sababu lisi ndio kizazi na utakuja kizazi sana. Au sio? Okay, tumalizie kwa sister hapo. Mambo vipi sister?
Safi.
Unaitwa nani?
Angel kama Angel.
Tuambie kuhusiana na Mangush Party tarehe 21.
Itakuwa ni balaa. Itakuwa utamu sana sherehe. Siwezi kukosa. Yaani acha tu nikaushie.
Utamu wake utasababishwa na nini?
Yaani tumejipanga, yani kijanja sana.
Au sio?
Unatuonaje kwanza?
Mpo safi.
Yaani.
Okay, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, bwana hapo ndo masista kutoka kwenye nani mzima ya Mangush Party. Ni sherehe ambayo itafanyika tarehe 21 na wamejiandaa kivingine kabisa. Wanakuambia kwamba itakuwa ni party ambayo itakuwa ni tofauti na party zote ambazo zimeshafanyika hapa kambini. Nikushauri tu mtazamaji wa B Mamba TV kwa mkao wa kula tarehe 21 kuja kujumuika na Mangush Party, maana utakuta vitu kizazi sana. Bwana, tujamalizia, tunamalizia na jambo la mwisho kuhusiana na kitu kingine ambacho kipo, kama Giso anasema kwamba kuna nani nyingine ambayo imejitokeza kuhusiana na utoaji wa nini wa misaada. Tutakuwa naye sister pale ambaye atatuambia kuhusiana na misaada hiyo ambayo itatolewa. Tupo naye. Check it. Sasa tunarudi kwako.
Yes.
Ya, tumesikia kuhusiana na kitu kingine ambacho kitakuwepo kuhusiana na utoaji wa misaada.
Yaani hiyo ni lazima, sio ombi. Unajua sisi kama sisi kundi Nasda Boy ndo sisi.
Yeah.
Ingia TikTok uone nirekodi.
Suni tuna jambo letu kwa ajili ya kutoa misaada, hata pia Mangush pia ina jambo lake suni ya kutoa misaada, lakini sisi kundi Nasda Boy tuna jambo letu hivi suni tu, yani tuseme inaweza ikawa kesho au leo jioni tu tuna jambo letu.
Yeah. Na kwa Nasda Boy wewe upo kitengo gani?
Sisi ni kundi Nasda Boy. Sisi tuseme ni Queen Nasda Boy, maana kwenye kundi letu hamna mtoto wa kiume.
Yeah, okay. Kitengo gani ambacho unakisimamia kwenye Nasda Boy?
Mimi ni mama president.
Yeah. Mama president. Na kitu hicho kitafanyika tarehe ngapi ili baadhi ya wengi waikae mkao wa kula kusubiri zawadi kutoka kwenu?
Tunaanza mwezi wa 9 tarehe 1 hivi au tarehe 2 hivi.
Yeah.
Ya, tunaanza mwezi wa 9 hadi mwezi wa kwanza. Tunaanza mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12 hadi wa kwanza.
Yeah. Na inasababishwa na nini sana?
Ya.
Na hicho kitu mlikitoa wapi kama idea?
Kwa bosi wetu mkubwa, yani bosi kama bosi, yani tajiri ni mmoja, kempu nzima ni huyo.
Mmoja.
Ni mmoja tu.
Nani huyo?
Nasda Boy.
Nasda Boy.
Nasda the boss.
Kitu gani kinachokuonyesha kwamba yeye ndo tajiri mmoja tu?
Kwa sababu anavyofanya, maana hapa kambini ashafanya mambo makubwa sana na anazidi kufanya tu mambo makubwa.
Yeah, okay. Okay, tumalizie na sister hapa, labda naye anaweza kutuambia kuhusiana na jambo hilo ambalo litafanyika kama jinsi ulivyoshuhudia ndugu mtazamaji. Mambo vipi sister?
Poa.
Okay, neno moja kuhusiana na jambo ambalo limezungumzika hapa kutokana na utoaji wa misaada.
Okay, mimi naweza nikasema kwa upande wangu kama alivyoelezea Masiti hapa, wiki ijayo mwezi wa 10 ndo tunagawa misaada, kwa sababu unajua riski huwezi ukaipata peke yako, lazima ugawie watu wengine, kwa wasiojiweza wapo, sijui wajane, mayatima wapo. Kwa hizo zawadi ndo zinakuja, tunaenda tunagawa baadhi ya watu. Kwa naweza nikasema Nasda kama Nasda ndo bosi wetu na sisi ndo watu wake sana kivile, ila namkubali sana kwa sababu hapa kambini ni vitu vingi tu aga anavitumika, kwa hiyo sijawahi kuona watu wengine na vitu anavyovitumika yeye vinaenda sana, ni vitu vya maana sana na ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema wiki ijayo hapo ndo tunaenda tunagawa hizo zawadi kwa walengwa wetu huko mbele.
Yeah, okay. Na kwenye Nasda Boy unasimamia kitengo gani?
Kitengo ambacho mimi nimesimamia, yaani naweza nikasema tu mimi ni msimamizi wa hivyo vitu.
Naweza nikasema.
Ya, na mtagawa nini na nini?
Pale tunagawa baadhi ya hela, sijui mchele na viatu na sabuni.
Nimeona masista mmekaa kizazi sana. Niambieni kuhusiana na uzazi wenu ambao mmekaa kizazi, yani kinyamwezi sana.
Okay, kama unavyotuona hapa hakuna mtu ambaye sijui yukoje kama mshamba mshamba, wote wako fiti tu kama unavyowaona. Ina maana sisi ndio watu wa Nazda hapa, ndio watu ambao tutagawa misaada wiki ijayo. Kwa wako fiti sana, hakuna mnene, wote wapo fresh tu, hawana ziwa kubwa, wapo kawaida.
Na naona wote wamekuja wamevalia misuruali, sijaona mtu mwenye kitenge wala sijaona mtu mwenye sketi. Inasababishwa na nini?
Hakuna mshamba kwenye kundi letu, ndio kama umetuona, hamna mshamba.
Hakuna mshamba, kwa mwenyewe unatuona. Ukiona mtu anatembea na timu yetu ina maana hakuna mshamba. Si unaona tu amewaka
Wajanja wote hapo, yani hakuna mshamba. Unavyoona ni mapiskali na ndoo hata moyoni, yani hata ikisimama waangalie nyashi kule ni watoto kaumbika utazani malaika.
Nyashi ndo. Okay, na asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Hao ni watu pia wa Nazda Boy ambao wiki tu ijayo hapa kuna msaada ambao watakaotoa wao kama wao. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tarehe 21 ikamka wakula kabisa ni mida ya saa 12 mpaka kutakapokuja yaani ukisikia jogoo inalia tu basi ujue party itakuwa ndo imeishia hapo. Wanakukaribisha wewe kama ukaji wa hapa kwa niaba ya Mangush Party. Sina mengi ya ziada, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BCE itakuacha ili sikuache. Kumbuka kushare, kwa comment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kibao. Sina mengi, wacha nikuambie cha.